Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Magonjwa ya moyo, aina na chanzo, dalili pamoja na tiba. Mara nyingi magonjwa ya moyo yanaambatana na mishipa ya damu kuwa na tatizo, ambapo moyo hushindwa kufanya kazi. Moyo hutegemea damu ambayo hubeba oksijeni na madini, vitamini, kinga ya mwili, joto, homoni na vingine vingi. Kwa mwaka 2015 pekee, zaidi ya watu milioni 17.7 walifariki kutokana na magonjwa ya moyo na mfumo mzima wa damu. Hii ni sawa na theluthi ya vifo vyote duniani vilivyotokana na ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu hutokea ndani ya nchi zenye uchumi wa chini na uchumi wa kati. Tuangazie aina za magonjwa ya moyo. Zipo aina mbili za magonjwa ya moyo, hutofautiana japo yote huathiri moyo. Aina ya kwanza, ugonjwa wa moyo unaotokana na kuathiri kwa mishipa ya damu, coronary artery disease. Hili ni tatizo linalowakuta watu wengi. Mishipa ya damu hupasuka na kuharibika. Hii kutokana na mishipa ya damu kuwa na uchafu mwingi wa mafuta na mengine, hivyo basi na kufanya damu isipite vizuri. Ya pili, mapigo ya moyo kwenda tofauti, heart arrhythmias. Hii hutokea pale mapigo ya moyo kwenda taratibu isivyo kawaida au kwenda haraka isivyo kawaida. Pia mapigo ya moyo kwenda ovyo, hii ni hatari sana. Tatu, moyo kushindwa kufanya kazi, heart failure. Hii ni hali ya moyo kushindwa kufanya kazi yake kama kupampu na pia na kusambaza oksijeni. Hii inaweza kutokea kwa mtu mwenye magonjwa kama ugonjwa wa moyo, mishipa kuathirika na shinikizo la damu na magonjwa mengine. Namba 4, magonjwa ya moyo ya kuzaliwa. Haya ni magonjwa ambayo wengi huzaliwa nayo, yanaweza kuwa ni baadhi ya kasoro katika mwili kama baadhi ya chembe za moyo kuziba ama kupasuka, oksijeni kupita kwa shida na vinginevyo. Ugonjwa wa valve na misuli ya moyo. Ndani ya moyo kuna chembe nne, nazo zinapitisha damu na oksijeni kutoka kwenye mapafu ya valve, hufunguka na kufunga. Valve na misuli ikiwa imepasuka, kuharibika na kusababisha tatizo la moyo kwa binadamu. Moyo kutanuka. Hii hutokea pale tu damu ikiingia ndani ya moyo, halafu mishipa ya kutoa damu ikiwa ina tatizo ikashindwa kutoa damu nje ya moyo, utaanza kutanuka siku hadi siku. Na kutanuka kwa moyo kunatokana usipotibu baadhi ya matatizo kama shinikizo la damu, moyo kwenda mbio, valvu na misuli ya moyo. Hili ni shinikizo la damu yako kwenye kuta ya mishipa yako, kwani moyo wako unasukuma karibu na mwili wako. Unaweza kuwa na shinikizo la damu kwa miaka bila dalili yoyote. Hii ni mshtuko, shambulio la moyo, heart attack. Sehemu ya misuli ya moyo inayosababishwa na kuzuiwa na usambazaji wa damu ama zilizo na mafuta huunda kwa wakati na kutengeneza alama katika mishipa ya moyo, na baadhi ya misuli ya moyo inakufa. Mtu hupata maumivu ya kifua na kukosekana kwa umeme kwa tishu za misuli ya moyo. Chembe ya moyo. Haya ni maumivu ya upande wa moyo hutokea wakati unafanya kazi. Maumivu haya huambatana na kutokwa jasho na kukosa hewa. Chanzo cha magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo hutokea pale ambapo moyo umeathiriwa na kuharibiwa kwa vitenda kazi vyake. Kuna mitindo ya maisha inayoweza kukuweka hatarini kupata magonjwa ya moyo: kuwa na helem, cholesterol na shinikizo la damu BP, uvutaji wa sigara, uzito kupita kiasi na unene uliozidi. Kisukari pia kinachangia. Kukaa sehemu kwa muda mrefu bila kufanyia kazi mwili. Umri nao pia ukisogea yanachangia. Ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi, hii ni hatari. Utumiaji wa vinywaji vinavyobadili hali ya mwili. Kwa mfano wale wenzangu wanaopenda kunywa pombe, hii ni hatari, kunywa pombe kwa kiasi. Historia ya magonjwa yanayoambatana na moyo katika familia. Dalili za ugonjwa wa moyo.
Mara nyingi dalili hujionyesha wakati mtu kukaa na ugonjwa kwa muda mrefu kidogo. Unapoona baadhi ya dalili, fanya mawasiliano na daktari ama kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe. Moyo kwenda mbio, moyo kudunda kwa nguvu, uchovu uliopitiliza, mwili kuwa dhaifu na kuchoka haraka au hata kama upo kwenye shughuli ndogo. Maumivu ya kifua hasa yanayotembea mpaka kwenye mabega, shingoni au taya. Kushindwa kulala vizuri, hasa kushtuka usingizini, kuhisi kama ukabanwa na kukosa pumzi. Tumbo kujaa, kichefuchefu na kutapika. Miguu na uso kuvimba na kujaa maji. Twende tutazame jinsi ya kuepukana na magonjwa ya moyo. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Usile vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi, chumvi mbichi au chumvi nyingi. Punguza balance kiwango cha helem cholesterol. Balance uzito wako. Usivute sigara. Punguza au acha kunywa pombe kabisa, na upunguze mawazo. Kula vizuri vyakula bora hasa asilia na sivyo vyakula vyenye kemikali. Lala vizuri kwa muda mzuri masaa 7 hadi 9. Tuangazie tiba ya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yanatibika kwa hali tofauti kufuatana na muda wa tatizo. Mara nyingi wagonjwa wamekuwa wakikata tamaa na kuwa wabishi mno. Hii huwafanya wengi kufa kutokana na kutokuwa na umakini na kile tunachowaelezea. Tutazame dawa ya magonjwa ya moyo. Tuna dawa ya kutibu kabisa magonjwa ya moyo ambayo ni asilia isiyokuwa na kemikali, ambayo hufanya mtu kupona na kuimarika kabisa. Dawa hiyo hutibu kulingana na muda wa tatizo. Ukianza kutumia baada ya wiki moja tu mtu huanza kupona na kuonyesha mabadiliko. Pia mgonjwa anapewa mfumo wa maisha ambao inatakiwa autumie, kwa sababu kuna baadhi ya mitindo ya maisha inaendelea kuongeza tatizo na pia kuna mitindo inapunguza hatari ya magonjwa. Tunamshukuru Mungu kwa uumbaji wake na kutupa dawa ambazo alizileta ili kutuimarishia na kutuponya. Mungu hakuumba dawa nyingine zaidi ya mimea na vitu vingine vya asilia, japo wengi hudharau. Mungu, tunaomba utuokoe na kutuponya. Uamuzi wako ndio kupona kwako. Tunakushauri uweze kwenda kwenye hospitali ama kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe, na kama bado ukiona hujapata nafuu, haujapona, tunakukaribisha Fadhaget Nutrition Science, kitengo kamili kinachotibu magonjwa yote sugu, na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.